Ndio maana mlipata shauku ya kumjengea Mungu kanisa la kuabudia. Ni kanisa ambalo halitafungwa, litakuwa wazi masaa yote 24 kwa yeyote anayemkimbilia Kristo, kwa yeyote anayetafuta msaada na huruma ya Mungu. Sisi tunaotafuta msaada na huruma ya Mungu tunatambua kwamba maisha yetu ni maisha yenye sura mchanganyiko. Hakika tunajaliwa neema, lakini pia hakika tunakabiliana na changamoto, magumu ya maisha. Na unapokabiliana na magumu unafanyaje? Labda unakimbilia kwa mchungaji fulani ukakanyage mafuta, sijui ni mafuta ya ngekewa, sijui mafuta ya nini, lakini basi niseme ukarubuniwe. Au unakimbilia kwa mganga akuchanje, asemeseme maneno yasiyoeleweka, na mwishoni labda atakupa kamchanganyiko, kamkaa, majivu, mavi ya mjusi, ni mchanganyiko jumla. Unatoka unarudi nyumbani ukisema huyu ndiye mganga wangu. Ndugu zangu, hayo ni mahangaiko tu, kwa kuwa kimbilio letu halisi ni Yesu Kristo. Kimbilio letu halisi ni Mungu peke yake. Katika somo la kwanza tumekutana na babu Yakobo. Yakobo ambaye baadaye ataitwa Israeli. Huyu mzee tuliyekutana naye ni mkimbizi. Alikuwa anamkimbia kaka yake kwa sababu alimrubuni heshima ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Alimrubuni Esau heshima yake. Alikuwa na akili ambayo inafanya kazi haraka kuliko ya kaka yake. Kaka yake alipotambua kwamba amesharubuniwa, alimchukia mdogo wake. Na bila shaka kama asingekimbia, Esau angemtenda kitu kibaya. Kwa hiyo tumesikia Yakobo ameondoka kwao, anakimbia kwenda kwa wajomba, na akiwa safarini amechoka na jua limetua, akachukua jiwe akajilaza juu yake. Katika usingizi akapata njozi, akaona maono. Katika njozi hiyo aliona ngazi ambayo imesimikwa ardhini na imepanda mpaka juu mbinguni. Na juu ya ngazi ile alimuona Mungu na malaika wakipanda na kushuka kwenye ile ngazi. Alipoamka kutoka usingizini alisema, kumbe mahali hapa ni mahali patakatifu. Kumbe mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Na akapapa jina jipya Bet El. Sasa ndugu zangu, Bet El Ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni nyumba ya Mungu. El ni Mungu, Bet ni nyumba. Kwa hiyo Yakobo alitambua kwamba hapo alipolala akaona maono ni nyumba ya Mungu, na akaona kwamba ni mahali patakatifu. Ndugu zangu, kila mmoja wetu anabeba wasifu wa kuitwa Bet El, kwa kuwa kwa nguvu ya ubatizo wewe umefanywa nyumba ya Mungu, wewe umefanywa mwana wa Mungu, wewe umefanywa kuwa ndugu yake Kristo, umepewa hadhi ya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tambua heshima yako, tambua wito wako, tambua jukumu lako la kuwa chombo cha ushuhuda na wokovu kwa walimwengu wote. Umshukuru Mungu aliyekuunganisha na mwanaye katika ubatizo, na utafute basi kudumu umeunganika na Kristo katika safari yako ya maisha. Katika somo la Injili lililotoka Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 30, tunasikia sala ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anasali akimtukuza Mungu na kushukuru Bwana Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo gani hayo? Siri za wokovu wetu, siri ya wokovu iliyofunuliwa kikamilifu katika Kristo. Kristo ambaye amekubali kujinyenyekesha akazaliwa mwanadamu kama sisi. Kristo ambaye amekubali kujishusha akawa mdogo kuliko viumbe vyote, lakini kwa nguvu ya udogo wake sisi tukainuliwa, sisi tukatakatifuzwa, sisi tukarudishiwa heshima ya kuitwa watoto wa Mungu. Ninyi mnaonisikiliza ni watoto wa Mungu, na hiyo ni sehemu ya siri ya wokovu. Siri hiyo hutaenda kuipata kwenye maabara ya sayansi, hutaenda kuipata kwenye mganga wa kienyeji. Siri hiyo utaipata katika kuishi Ukristo wako, katika kumfuata Kristo, katika kumshuhudia na kumtangaza Yesu mwana wa Mungu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka kwa ajili yetu. Fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo ndilo kiini cha wokovu wetu. Nasi kila tunapoadhimisha misa takatifu, tunaadhimisha fumbo la Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Huyu Yesu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka, kabla ya kuteswa kwake amependa kutuachia mkate wa uzima ambao unatukumbusha, ambao unatudhihirishia wokovu tuliopatiwa na Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, Katika Ekaristi tunampokea Kristu mwili na damu yake. Ekaristi hiyo ni uwepo kamili wa Kristu. Nasi tunaojaliwa siri hiyo tuipokee kwa imani, tuipokee kwa furaha, tuipokee kwa ibada na uchaji. Ndugu zangu, katika somo la pili Paulo mtume anatufundisha tumshukuru Mungu. Yeye mwenyewe anasali sala nzito na kushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi kwa mema yote uliyotutendea, mema aliyotutendea katika Kristo. Nasi leo tuko hapa kumtukuza Mungu, tuko hapa kumwabudu Mungu, tuko hapa kumtolea sifa, ibada na shukrani, tukinuia kumwabudu Yesu katika Ekaristi, katika kikanisa ambacho leo tumekibariki. Nawapongeza tena kwa mara nyingine wana Mivumoni, na nawaalika mukitumie vizuri hicho kikanisa, kiwe kwa kila mmoja wenu chemchemu ya wokovu na baraka. Katika changamoto zako za maisha, mkimbilie Yesu wa Ekaristi, mshirikishe yale yanayokusibu, jiaminishe kwake, naye hata kuacha, naye hata kusaliti, kwa kuwa yeye ni mwaminifu daima. Amani ya Kristo iwe nanyi.